Kilini kama ni wizi unaitubia dhambi ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee Luka 15 anzia mstari wa 18 hadi wa 21. Nisomee hapo.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Hebu ongeza sauti.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu.
Nitaondoka. Huyu aliomba urithi kwa baba yake apewe ili ajitoe kwenye hesabu ya watoto wa kifamilia, sivyo? La, baba hana shida, akampa. Akafanyaje? Alafu alipoenda kule akatapanya mali, maisha yakawa magumu. Maandiko yanasema kwamba ilifika mahala ili apate chakula aliajiriwa kulisha nguruwe. Bwana asifiwe sana. Na ilifika mahala hata ile posho aliyokuwa anapewa kulisha nguruwe haikutosha, aliitumia ikaisha, mpaka akawa anakosa chakula, akawa anatamani hata kile chakula cha nguruwe tena akile, kwa sababu hata ile posho haikukidhi matumizi. Alipokumbuka, alipojutia yale mateso, kama ni wizi sasa anaujutia, kama ni uzinzi anaujutia, kama ni ulevi anaujutia. Yeye alijutia kosa la kwenda kumrubuni baba akafanye biashara, kumbe amelenga kwenda kufanya anasa. Lile kosa yule mwana mpotevu lilipomchanganya na kumuumiza, alianza kutubu kwa nani? Kwa wale wadada, kwa yule rafiki aliyemwambia baba yako ana mali nyingi na mali ni ya watoto, haina haja, kajitoe kwenye hesabu. 1 2 3, kampangie mstari atakubali tu. Akaenda akapanga, hakubaliwa. Lakini alipoenda kumkuta maji shingoni, hakurudi kwa wale waliomdanganya wala wale aliowahonga. Sikia, alienda kwa nani? Cha kwanza alitubu kwa nani?
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele. Maana yake moyoni mwake alianza kutubu kwa kumwomba msamaha nani? Alafu akaenda kwa baba. Hebu rudia hicho kipengele. Baba, nimekosa mbele ya nini?
Mbele ya mbingu.
Alafu
Baba, nimekosa juu ya mbingu na
nimekosa juu ya mbingu. Maana yake nimekosa mbele za Mungu, alafu na mbele. Na ndio maana alipoenda kwa baba yake, alipomwona kwa mbali akamhurumia. Akafanyaje? Ile kuhurumiwa na baba yake si kwamba kwa sababu ya mwana. Kile kitendo cha mtoto kuanza kutubu kwa Mungu, Mungu alienda moja kwa moja ndani ya moyo wa mzazi, ikachukuliwa ile hasira ikaondolewa, ili akija yule mwanae amuonee huruma na kumuona kama mwanae, haijalishi amemkosea hajamkosea, ila atabaki kuwa mwana kwake. Kwa hiyo nguvu ya msamaha ukianzia kwenye chanzo cha msamaha au chanzo cha kosa, na Mungu mwenyewe akakusamehe moja kwa moja kabla ya kwenda unakotakiwa kwenda, uwe na uhakika kwamba Mungu atashughulika na yule wa pili. Nasema hivi, Yuda angeanza kutubu kwa Mungu, zile fedha wale makuhani wangezipokea. Unasema wangezipokeaje? Mwana mpotevu alipoanza kutubu kwa Mungu, alipoenda kwa baba yake alimpokea. Uwe na uhakika kwamba hata Yuda angetubu kwanza kwa Mungu, zile fedha makuhani wangezipokea. Na kama wangezipokea, maana yake Yuda asingejinyonga. Unafikiriaje mwana mpotevu asingeanza kutubu kwa Mungu, akaenda moja kwa moja kwa baba yake hadi akiwa hana kitu, alafu baba yake aseme, wewe si nilikupa za kwako, unataka kuniletea ujinga? Hivi unafikiria angefikiriaje? Angeishije? Na angechukua maamuzi gani? Mtu alifikia hatua ya kula na nguruwe, alafu anaenda kwa baba yake anakataliwa, angechukua maamuzi gani? Kwa hiyo kuna watu hapa mnaweza mkawa na maamuzi mabaya, ila kumbe tatizo hamjalijua. Tatizo, tubieni maovu yenu, tubieni dhambi zenu, na mkimaanisha kuziacha, mkimaanisha kuziacha. Hata kama ulimkosea mzazi wako, ulimkosea baba na mama, ulimkosea kaka unayemuona kwako ana msaada fulani, ulimkosea jirani, acha kuhangaika naye kwanza. Hangaika na Mungu aliyemuumba baba yako. Yeye ndiye atamtuma Roho wa Bwana. Atakapomtuma Roho wa Bwana katika Toba yako, ataubadilisha moyo wake na atakupokea tena. Maandiko anasema yule mwana mpotevu hana hiki wala kile, alipopokelewa akashonewa na vazi jipya, akawekewa na pete, ishara ya kwamba amekuwa mmiliki wa himaya hii. Nataka nikwambie ya kwamba haijalishi makosa yako yamekutenganisha na Mungu wako, yamekutenganisha na wazazi wako, umetenganishwa na ndugu zako, dawa yake usihangaike na ndugu zako, njoo kwenye madhabahu, piga magoti, mwambie Bwana, nimekosa kwako, nimekosa kwa baba.